Kaka,
Wewe nakusikia babu, shida nini?
unajua kwa nini tuko hapa? Mimi nataka nikuelekeze kitu. Nahisi umeshuhudia mwenyewe kila kitu kule tulipokwenda mzimuni, na umeona tumepatiwa HADHINA, tumepewa koti la marehemu babu. Tayari nishapata matumaini kuwa dada anapona. Wewe mwenyewe umesikia kule kaka, wakati anazungumza anatupa maelekezo na kuichukua ile HADHINA mpaka tumefika nayo nyumbani. Matumaini yameingia kwenye familia yetu. Mimi kinachonisumbua kwa upande wako kaka, wewe unadharau sana, na unafahamu fika kwamba mizimu sisi ndio imetukuza toka dahari, sio sisi tu peke yetu, kuna waliotutangulia, mizimu ndio ilikuwa inawasaidia. Leo hii sasa kwa msaada wa mizimu tunapata msaada sasa kwenye familia yetu.
Unajua kila nikikaa nikitafakari ujue bado nakosa jibu yani. Yaani najiuliza wewe sijui ni mtu wa aina gani yani. Yeye nakuona mshamba ujue. Yaani una mambo ya kishamba kichizi yani. Yaani ni tofauti kabisa na huo mwili wako na umri wako yani. Na hayo mambo ambayo unayafuatilia. Labda mimi nikwambie kitu tu babu. Hayo mambo hayo ambayo unaleta wewe yani yameshapitwa na wakati, yani kitambo hicho. Yaani enzi za babu unazileta sasa hivi kwako. Yaani wewe mtoto mdogo unakuwa kwa mchawi mchawi unashangaa. Yaani unafuatilia fuatilia mambo ya kiganga. Hapo unajiona ushakuwa mganga hapo. Yaani unajiona kila kitu fresh. Acha ushirikina wewe mtoto mdogo babu. Mi kule nimeenda tu. Nimeenda ile kushuhudia tu, lakini mwanangu mimi mapicha picha yenu yote mlioniletea wewe na ule mshikaji wako mimi nayajua yani. Yaani nyinyi mnaniletea mimi mazingaombwe ili niweze kuamini mnachokiamini nyinyi. Oya. Mi kichwa babu, sio kichwa box ujue. Mimi naelewa. Kwa hiyo mujue yani huyo mtu wa kumchezea michezo mujue wa kumchezea michezo sio mimi yani. Mimi mwenyewe nimevurugwa. Mimi namuona sister yangu pale anaumia kila siku anahangaika. Sasa kama hiyo mizimu imempa maradhi sasa kwa nini simletee nani tiba mpaka leo? Inaanza kuleta leta maprocess kibao kwenda kwenye miti mara hivi. Na wewe unaamini tu dada yako anaumia. We ndiki nini mwanangu?
Halafu yule sio mshikaji, yule mtu wa jadi. Kwa nini unaongea hivyo kaka? Yule mtu wa jadi ametupeleka pale kufanya maombi. Dada yetu mwenyewe unajua anateseka. Halafu labda mimi tu nikwambie kitu kimoja. Tangu marehemu babu afe, wewe ulishawahi kuliona koti lake?
Sijaliona. Sasa mila nini linanisaidia nini sasa hilo koti?
Ndo lile sasa limetokea pale katika mazingira yale. Ndani yake kuna HADHINA na ile HADHINA ndio ya kumtibu dada. Lakini wewe mwenzangu uamini kabisa.
Kama mwanangu nini unajua? Yaani mtoto mdogo yani wewe unakuwa mchawi, yani mwanga mwanga kichizi yani. Yaani mpaka sasa hivi mimi mwenyewe najihofia hapa. Kuna muda wote wewe unaweza ukaniroga mimi. Yaani wewe unaweza ukanitoa mimi kafara ili mradi wewe uweze kulisi hivyo vishamba vishamba, si ndio eh? Sasa sikiliza. Mimi nilijua unaletea story za maendeleo. Lakini sasa hivi kumbe unaletea story za uchawi uchawi. Mimi na uchawi wapi na wapi? Mimi mtoto wa donta unajua. Wewe vipi babu? Tena usiniite kunielezea hizo habari tena hizo.
Shengi acha kike kigangani. Sasa nawaambiaga wasicheze cheze baskeli yangu, hawanisikii. Hii crown na baskeli sasa usiseme hapo unapotoa upepo. Yaani hii pancha sijui imegongwa gongwa vipi.
Niambie.
Vipi mzee Ngadu?
Ah, bana mwanangu fresh, nipe habari.
Kama kawaida, vipi tena shida nini baba?
Mwanangu hapa shida ni mtihani. Na mtihani nimeupata hapa kwa sababu nimekanyaga sijui msumari. Tunajua crown tena njia za vumbi, yani vitu viwili tofauti sana.
Kwa hiyo hapa ndo naziba au sio?
Hapa naziba maana yamekuja hapa ni matatizo na matatizo yanafuatana na mahangaiko, mahangaiko ndo masumbuko inakuja problem.
Sasa sikia mwanangu. Mimi nina mzigo mmoja hivi mkali kichizi yani kwa ajili yako.
Huo mzigo gani?
Mimi nazungumzia koti mwanangu, yani nina koti kali hilo lako la kifoo hilo. Yaani hilo koti mwanangu, si unajua ile mikoti ya kizamani zamani, ile mikoti fulani hivi tuliachiwaga na babu zetu yani. Aliniachiaga babu yangu mimi hapa. Unajua wazee wa zamani kidogo akikuachia kitu kinakuwa kinadumu sana.
Au wazee wa zamani ndo wale kina Saidi Majid waliokuwa wanabebaga watumwa kutoka Jerumani wanawapeleka Bagamoyo.
Ndo hilo hilo. Sasa ila sema nini? Koti lenyewe sasa la ubia. Tatizo lina ubia hilo koti hilo. Mimi na ule mdogo wangu ule white white ule, unamjua yule?
Namjua yule.
Yule mtoto yule.
Sasa unachonchanganya zaidi hapo unavyoniambia masuala ya ubia na mdogo wako, au si mambo ya kilevi au mambo ya kiushirikina ushirikina, watu wanasemaga tunamwagilia moyo.
Sio kuhusu masuala ya ushirikina bwana wewe. Yaani ile koti tumeachiwa urithi mimi na yeye. Kwa hiyo lile koti mimi na yeye yani tumelirithi.
Ni kweli, maana watu wanaorisirisi hata nyumba za kurisi basi wanakuwa wanatupigia kelele wanajiona wameamaliza.
Sasa lile koti ile sasa mimi nataka nije nikubinafsishie wewe kwa sababu si unajua tena dogo ile mshamba tu. Nataka tuje tumalize utata tu nikubinafsishie wewe. Ukidunda nalo mwanangu mtaani humu. Ah, kila sister dua kwako. Umeelewa?
So ni binafsisha hapo tufanye kama biashara tumeshaimaliza hapa. Kwa hiyo sasa tufanye mpango kati ya kesho au baadaye.
Poa, saa ngapi sasa mimi nikufuate?
Inategemea makubaliano hapo, itakuwa saa 5. Ikifika misale ya saa 6 saa 7 hivi unakuta watu hapo kwenye kikundi wanajiita danda usumba na kula ubwabwa, kwa hiyo lazima nitashiriki.
Nyula mwanangu, sema nini? Usiombe, usizingue babu. Au sio bwana?
Sasa na mimi nikupe mchongo.
Mchongo gani tena?
Nataka unizibie panya, eti panya pancha.
Ah. Pancha fresh tu mimi naziba, mbona vishimo vyote, vitundu vyote mimi naziba. Kama una kitundu mimi naziba tu.
Paka kitundu cha iPhone.
Oya, vitundu vyote. Yani kila vishimo mimi naziba tu kwa fresh kama kawaida. Tena mimi naziba kwa ndonga.
Oya. Mimi mwenyewe ninaziba tena natumiaga makamasi wakati wa maandalizi kanichanganya na
Lete viatu. Vaa, mposhe, mposhe. Hizo dadangu.
Oya, sasa
Saa 7 muda wote hujafika, unaniambia sasa sasa vipi?
hicho hapo cha ukali hicho.
Anenye ndo wale mnaokataga mabalo Kariakoo, nasikiaga huko Dar es Salaam. Anu mwenuzia koti la suti na unavyonikaika sawa, basi najikuta kama nipo kwenye duka fulani, nipo na chawa wangu. Labda nikupe siri moja ya koti la suti bana. Ukivaa koti la suti ndugu yangu, mkono unyooshi sana, taratibu tu, sijui umenielewa? Yaani mimi nitakuwa nanyosha kidogo tu Ngadu hapa kijijini, wakiita Ngadu hello, naambia hello everybody, sijui umenielewa ndugu yangu. Kwa hapa mimi ninavyovaa ile suti, yani ninapenda sana, yani haina tofauti na yule mwanamke ambaye anaogopa mende usiku afu kifo chake anakifagilia hatari, sijui umenielewa eh. Alafu na kitu kingine, yani nataka nikupe siri, siri kali hii ni siri ya mwisho, yani mimi na wewe usije ukamwambia mtu yoyote. Suti ina faida yake bana mwilini. Achana na vitisheti vya 8,000 8,000 hivyo wanavaa kina Makoto, wanajikuta mabisho, wanatutekea mademu zetu.
Sema mwanangu, ndo kama nilivyokupangilia. Ukija ukikutana na yule dogo, unajua jinsi gani wewe unampanga, au sio bwana?
Yaani hapa asubuhi sasa kamkuta Ngadu kavaa koti lake la suti. Question za nini? Labda nikwambie kitu kimoja. Yaani ile koti hata isi nimepewa na mbunge atawavunja huko marehemu Mrema. Hawa wanaweza kajua baba nimetumwa na demu wangu anaishi Instagram anaitwa Mange Kimambi.
Sasa mwanangu, maneno ya mengi ya nini? Wewe lete changu, maliza, nipe hicho kilichokuwepo kwanza.
Kilichokuwepo kwa wewe unacho cha kwako.
Lete hela.
Wewe ukifanyaga biashara unakuwaga kauzu sana.
Sasa mbona teni tu mwanangu, ongeza basi japo mitano kwanza.
Hiyo sio 10, hiyo 10,000 hiyo.
Ndio, ongeza basi 5,000 kwanza.
Kusema kweli hiyo mitano sina, yenyewe fikiria hela ilipotoka katika mazingira gani. Wewe jiongeze mwenyewe akili kichwani kwako.
Basi nakukopesha hiyo. Siku nikikutana na wewe unanilipa ya kwangu, la sivyo navua koti hilo naondoka nalo.
Sasa hizo tamaa.
Samahani sana kaka, najua nimekutoa kwenye hisia zako. Kaka, umechukua koti?
Koti?
Eh.
Koti lipi unalochukua?
Si ni ile hazina ambayo tumekwenda kuchukua kule mzimuni?
Mwanangu mieyusho kichizi yani. Sasa koti unalo wewe, mimi unaniulizaje sasa? Wakati unajua kabisa tumetoka kule, wewe ndo umeambiwa ulishike wewe ile koti, asilishike mtu yoyote. Sasa mimi napataje ujasiri wa kulishika hilo koti? Angalia vizuri ulipoliweka babu.
Kaka, pale nilipoweka hakuna.
Umeitafuta kote?
Ndio.
Sasa unafikiri litakuwa limeenda wapi? Basi waulize hao wapwa zako hao na dada yako Lanta, sio mimi. Alafu mi nadhani tena pia sio vitu vya kushangaa kama lilo limeshaondoka ndo limeshaondoka, kwa sababu koti lenyewe unajua lile la mazingizo kibao lile, saa nyingine lisharudi kwao. Umeona wewe mwenyewe unaona mazingira ambayo tumelifuata lile. Alafu mwanangu, hebu acha hayo mambo ya kizamani ya ushirikina ushirikina nini, itakupoteza hiyo. Sasa wewe fikiria, babu eti kaacha HADHINA. HADHINA yenyewe mimi nilijua magwede tunakuja kutoka kwenye umaskini hapa, kumbe tunaenda kuchukua koti. Yaani mzee babu kaona hakuna kitu cha kuacha ule mkoti wake wa kizamani ule. Hizi watu wanavyachuga. Sasa mimi nilijua katuachia HADHINA, tutoke kwenye umaskini, kumbe anaenda kutuwekea mkoti. Ah. Oya, kazingua mzee. Ila nini? Wewe litafute hilo koti.
Kaka, wewe hujui lile koti ni kitu muhimu sana. Mimi nimeoteshwa, nimeelekezwa namna ya kumtibu dada. Sasa naamka asubuhi ili nifanye dawa, koti halipo.
Ah, sasa kumbe eti umeota ile ni dawa. Sasa basi unatakiwa ulale tena ili mradi uote tena ujue liko wapi koti. La umeshindwa nenda katafute ndani.